Akifungua mafunzo ya uelewa wa mpango wa kunusuru kaya maskini na utekelezaji wake kwa masheha, walimu na maafisa wa afya, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed amewataka watendaji hao kusimamia utekelezaji huo ili kuhakikisha kaya ziliomo kwenye mpango huo zinanufaika kikamilifu. Amesema iwapo watendaji hao watafanya kazi vizuri katika kutoa taarifa sahihi za wahusika, hakutatokea malalamiko yoyote kati yao na wananchi.
Utekelezaji wa mpango huu ni sehemu ya jitihada za serikali katika vita dhidi ya umaskini na kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata maendeleo endelevu. Na kupitia mpango huu na hasa kwa mchango ambao unatoa, tunaamini kuwa maeneo yenu ambayo yanahusika na mchango na mpango huu yatatimiza lengo la serikali la kuondoa umaskini miongoni mwa wananchi wetu.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Ahmada Kasim na Meneja Uhaulishaji Fedha kutoka makao makuu ya TASAF Dar es Salaam Omar Mlilo wamesema mtendaji yoyote atakayebainika kufanya vitendo vya udanganyifu atachukuliwa hatua za kisheria.
Hatutokuwa kabisa na uvumilivu kuona kuwa huku katika ngazi ya shehia huyu kamdhulumu yule, yule kamdhulumu huyu, huyu kamwandika sie, huyu mtu kafa hasemi. Hilo hatulivumilia, kwa sababu si sifa yetu watu Unguja na Pemba. Sifa yetu ni uaminifu, sifa yetu ni kujitolea, na sifa yetu kuendeleza mpango huu kwa umakini ili usaidie.
Mafunzo ya uelewa wa mpango wa kunusuru kaya maskini na utekelezaji wake yameandaliwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, yana lengo la kuwapa elimu masheha, walimu na maafisa wa afya ili kuweza kufahamu zaidi kazi zao. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.